Majina naitwa Mashaka Rajabu. Kikubwa kwanza niseme tunashukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwa kututeulia kamanda wa mkoa wetu ambaye anaweza akasikia wananchi wake wana matatizo na akaja kwa muda mwafaka. Tunamshukuru sana kwa hilo. Lakini lingine ambalo tunahusia wananchi wetu ni pale wanapomuona mtu yeyote ambaye hawamfahamu eneo hili, waendelee kutoa taarifa ili jeshi la polisi liweze kutusaidia. Maana ulinzi ni jukumu la kila Mtanzania yeyote. Polisi hawawezi kuwa katika maeneo yote, lakini sisi wananchi tupo kwenye maeneo yote. Kimsingi tushukuru sana jeshi la polisi kwa kuwahi kwenye muda mwafaka na kuweza kutusaidia jambo hili. Lakini kingine tunachokiomba, tuna jengo letu hapa, tungeomba tuletewe maaskari, maana saa hizi tuna wingi wa watu, tuna takriban watu 24,000 na tuna mnada mmoja mkubwa sana ambao mwingiliano ni mkubwa. Kwa hiyo lazima tuwe na kituo cha polisi, na wananchi wetu wako tayari kuhakikisha kwamba tunashirikiana nao kuweza kujenga kituo cha polisi.
Mimi naitwa Asmani Saidi Nyange. Kuhusu tukio hili nimepata taarifa kwamba kuna watu walikuwa wametambulikana kwamba ni wageni, walitiliwa mashaka na taarifa zilitolewa, nafikiri hazikufanyiwa kazi mpaka hadi leo uhalifu ukafanyika.
Nini sasa wito wako kwa wananchi lakini pia jeshi la polisi?
Wito wangu kwa wananchi, naomba wananchi tuwe maaskari wa kwanza. Tukiona mtu ambaye tunamtilia mashaka, basi tumripoti kwenye kituo cha polisi ambacho kiko karibu na sisi. Na wito wangu kwenye jeshi la polisi, naomba sana, kwa sababu leo RPC amefika hapa Soya kuona tukio hili la kiujambazi, basi tunamuomba atupe kituo kidogo cha polisi, kwa sababu yeye ndiye mwenye mamlaka. Na tayari tulishabainisha nyumba kwenye vikao vyetu kwamba nyumba ambayo itaishi polisi ipo hapo, na tunaweza tukaenda kuiangalia kwa sababu mwenyewe yuko hapa RPC, na tumeteua nyumba kabisa ambayo polisi wataishi ili watusaidie kwa matukio haya ya kiujambazi.
Mkianza kuwapiga maneno na nini na nini haifai. Tumeelewana? Tumeelewana ndugu zangu? Lakini kikubwa si polisi. Polisi na ninyi ni polisi. Wanasema polisi ni watu na watu ni nini? Polisi. Kwa hiyo mahali ambapo nyinyi mnaweza mkaungana mkakaa pamoja mkatupa taarifa, tayari tutazuia uhalifu. Naweza kuwaletea askari hapa bila ushirikiano na wao ikaa hakuna kazi. Tunasema mbona tunaibiwa na polisi wapo? Mnaanza tena kulaumu. Polisi wamekuja kufanya kazi gani? Tumeelewana? Kwa hiyo tujenge ushirikiano. Polisi tutaleta, lakini muwe na ushirikiano. Kwanza ninyi wenyewe kwa wenyewe mwanze kujua wahalifu wanaokuja hapa wenye tabia za uhalifu ni akina nani. Kuna watoto wenyeji hapa wanafahamika. Hakuna mhalifu anaweza kuingia mahali bila mwenyeji. Kwa hiyo hawa hata waliokuja wana mwenyeji. Tumeelewana ndugu zangu? Kila mahali mhalifu anakwenda kama kuna mwenyeji. Na mnapoona watu ni wageni kijijini, toeni taarifa ili ziweze kushughulikiwa. Wewe tunakuona hapa una siku tatu unazunguka zunguka, unafanya kazi gani? Sisi tuna mashaka na wewe. Mnaona nababaika, mnakamata au mnatuitia polisi, tunapeleka tunamchunguza. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.